Okay guys, welcome back at Car Bazaar. Wacha niwaonyeshe what I have for you today. So tuanze na hii Honda Fit. Honda Fit. Hii gari unaona namba? Hii gari mwenyewe anakuuzia na 585. Kumbuka mimi kuambia Honda Fit is the best 1300cc vehicle. Kwa 1300cc vehicle, Honda Fit ndio inakuanga the best. Imeshinda Nissan Note, imeshinda Toyota Vitz, imeshinda Suzuki Swift, imeshinda Mitsubishi Mirage, imeshinda Mazda Demio. So hii gari inakuanga very spacious. Ni kadudu, ni zile tududu tukubwa lakini very very spacious. Hey, umewekewa lock hapo mtu wangu, ndio usiibiwe gari we, cheki tu. So hii ni automatic 585, that is a good deal. Ona 585, hiyo ni deal moja poa sana, na iko na alloy rims ona. So Honda Fit, nilikuambia Honda Fit mi huipenda juu ni very spacious. Kitu ya kwanza, you can see legroom iko poa, headroom iko poa, dere anakaa poa, mbebo anakaa poa, iko na boot space better than hizi kadudu. Not to forget, hii gari nilikwambia unaweza, acha nikuonyeshe, unaweza ilalisha hivi hivi, alafu inakuwa, unaona, inakuwa na boot space kubwa. Hiyo boot space itaanzia, unaweza lalisha hiyo pia, so itakuwa na boot space kubwa, unaona. Na pia unaweza inua na huku chini hivi, unaona. So that's the beauty of, unaona, that's the beauty of Honda Fit. So hapo unakuwa umeacha space moja kubwa sana, unaweza inua pia hiyo kiti kuja hivi. So hapo utakuwa kama unataka kubeba kitu mrefu kama TV, baiskeli, unaweka hapa hiyo kitu isimame hapa. So only this, hizi zinaitwa magic seats juu inaweza lala ama hii, yeah. Only Honda Fit can do that. Hey, poa sana kabisa kabisa, naonyeshana hapo, yeah. So Honda Fit, if interested guys, ndio hii ni deal moja mzuri sana. Let me tell you, this is a good good deal. This is a very good deal, unaona. So let me show you this side, unaona. So ni venye nilikuwa nakuonyesha, unaweza inua pia hii side uipeleke huku, ni venye sahi kuna. So you see, a very good deal, very very good deal. Look at that. Umewekewa security hapo ndio hiyo gari isitoke, isi move. So kuja uchukue hii gari, kuja uchukue hiyo gari. Okay, Honda Fit. Haya, kuna vumbi iko huko mtu wangu, so ukiona magari ziko na vumbi hivi usishangae. Unaona magari ziko na vumbi, look at that. Ni juu huko kwa barabara kuna vumbi mob sana, inakaa unaweza fikiria tuko Machakos. Haya, tukuje kwa hii Prado. Kumbuka mi kuwa fan wa Prado sana. In fact mi vitu zangu zikaenda poa, Prado ndio inaweza kuwa gari yangu, alafu Honda Fit ikuwe gari ya mama, gari ya wife. Naweza buyia Honda Fit na mi mwenyewe nikuwe na Prado. So hii ni Prado 4.7 million fully loaded. Umeona namba? 4.7 fully loaded. So hii ni Prado nani? Hii ni Prado. Hii ni Prado bana. Nimekuambia mimi natakanga hii gari. Check it. Push to start ignition. Check hiyo wa. Check your screen.
Buda, hiyo yote ni screen. Let me show you. Look at that. Hiyo yote ni screen. Wow. So hii ni Prado. Prado. Vumbi ni mob. Cheki leather seats. Power windows of course. So hii ni Prado nani? Fully loaded. Prado. Mungu nipe pesa, Mungu nipe pesa. Hata mi nataka hii mtu wangu. Mi gari mi utaka ni Prado. Eh? Na iko na hapa juu na sunroof ama moonroof. Penye unatoka ukidanganya watu, nipeni kura nitatengeneza barabara. Alafu badala ya kutengeneza barabara unaletea watu Ebola Kenya. So hii gari cheki tu. Prado ya black kwanza. Ni yani cheki hiyo gurudumu. Taya ni kubwa, cheki tu. So hii Prado iko safi. Kuna mtu wangu cheki tu hiyo. Cheki hiyo vumbi man. Mnitumie soda bana. Cheki tu. Unaona hiyo vumbi? Hiyo vumbi ni noma. So hii Prado cheki hiyo gurudumu bana. Ndio hii place ya mabodyguard wako kusimama, wanasimamanga hapo wakishikilia hapa juu. Look at that man. Clean. Gari iko safi kabisa. Check hiyo screen bana. Hiyo yote ni screen. We. Hii ni mambo mbaya bana. Unaona hiyo gari? So hiyo Prado unaipata na 4.7 only.
Tukareta
Haya.
kwanza ukitaka tu.
Tukitoka kwa hiyo tunakuja kwa hii. Ni gari gani? Haijawekwa, oh, Premio. Tunakuja kwa hii Premio. Tunakuja kwa hii Toyota Premio. Sijui kama unaiona vizuri. 1800cc Valvematic, hii unaipata na 1.3. Kumbuka Premio nishakwambia. Vipi?
Fiti baba, poa poa.
Ya, kuna mtu ndani. So sitasumbua sana. Check hizo rims venye ni tamu bana. So Premio nishakwambia inakuanga gari moja mzuri sana, fabric seats. Premio kwa one of the best vehicles you can buy. Check hiyo vumbi. Check hiyo vumbi. Hiyo ndio inafanya vumbi ijae hivi. Ukiangalia hizi gari zimejaa vumbi ni juu cheki tu. Wah. So ndio unaona vumbi imejaa hivi. Unaona gari imejaa vumbi. Si kwa kupenda, ni juu hapa penye tuko vumbi ni mob. So hii Premio umeona bei yake ndio hiyo gari. Kama unataka Premio ndio hii gari mzuri sana. Premio inakuanga na bulletproof engine, yani ni engine itakuserve kuserve kuserve bila kuharibika. Watu wanazijua. For those who know, Premio si gari ya mtu ya kucheza nayo. Ni one of the best Toyota vehicles you can invest in. Ndio unaona hata huko ushago ma head teacher na ma chancellor wakiretire wananunuanga tu Premio ama Allion. So ndio acha nikuonyeshe bei tena tukiendelea. 1800 1.3. Haya. Tukitoka hapo tunakuja kwa hey, vumbi bwana. Tunakuja kwa hii Nissan Note Medalist. Na hii ni e-Power. Hii ni e-Power. So hii gari ndio hii. Unaipata na 1.35 million. Hii ni Nissan Medalist e-Power.
Nissan Medalist e-Power. Check hizo seats ziko fiti kabisa. Gari iko poa. Kumbuka e-Power haikunywangi mafuta. Hii si gari ya kukunywa mafuta because ukiweka mafuta hii gari ni e-Power. E-Power inamaanisha engine, mafuta ni ya kugenerate power kwa batteries. Unaelewa? So this one hauweki mafuta ati ikunywe na gari, hapana. Mafuta ina run gari igenerate power into batteries. So hii inakuanga na one of the best systems unaweza kuwa nayo kwa gari because haikunywi mafuta. Hii si gari inakunywa mafuta. Watu wa e-Power, hebu andikeni hapo comment section muexplainie watu. Yani hii unaweka mafuta yes, lakini hiyo mafuta sio ya, unaona ukiweka mafuta hapa, hiyo mafuta ni ya kupower, igenerate power into the battery, right? So ndio hii gari iko sambamba, gari iko sambamba. Unaona hii inakuanga poa sana na mafuta. Hii watu wa hii gari hawatetangi mafuta. Unaona kagia shift ni kadogo hapo. So hii inakuanga, hii ndio hybrid ya Nissan. So e-Power ndio hiyo. Alafu tukuje kwa Toyota Passo. Gari mimi kwa nimekuambia hainanga story mingi. Hii ni Toyota Passo New Shape. Hii hainanga story mingi. So hii gari ni ya 1.14, ndio hiyo namba ya mwenye gari 1.14. Na mkumbuke bana, mkinunua hizi magari, hata nimeanza kuisinja. Nimeanza kuisinja bana. Mkinunua hizi magari, Usinunue gari na mimi ndio nimekuonyesha alafu unaniacha tu hivyo. Hapana. Support channel. Kama uko na so mbili hapo, uko na so, uko na 50, uko na 500, uko na 1000 kwa M-Pesa bana. Rusha hapa hivi, ndio inanisaidia fare, inanisaidia bundle, inanisaidia kukula ka kitu nikichapwa vumbi hivi ninunue maji. Nishaonyesha venye vumbi imejaa huku. So my M-Pesa is 0729532980. My number is 0729532980. So ndio hii Toyota Passo, push to start engine, very clean. Hii gari iko very clean na iko na color moja unique. Iko na green color. Hii bado iko sawa. Unaona bado iko na vitenge zimevalishwa hapo, iko na kamisi. So look at that. Gari iko poa hii. Na one thing na Passo inakuanga na legroom nzuri. Hebu just look at that. So kuja uchukue hii gari 1.1, amesema 1.14 ama ni amesema hiyo bei imekuwa ngapi? So ndio hii. Na hii ukumbuka nakwambia ni Toyota Passo. Vumbi ndio mob. Vumbi ndio mob huku. Lakini understand, check tu. Nisha kuexplainia vumbi ni mob juu ya hii barabara. Hii barabara ni ya lami, sio rough road, amini usiamini. Lakini juu mvua imekuwa ikinyesha for the past few one month, gari zikitoka hivi Kabaza zinapitanga hapo, so huwa zilikuwa zinaacha matope. So matope imejaa juu ya lami, alafu juu sahii jua imerudi. Ukiangalia jua imerudi, penye pana matope panageuka panakuwa vumbi. So vumbi ni mob sana. Okay? So hii Passo nimekuonyesha bei, umesikia. Bei umesikia ni 1.14 na ndio namba. Okay, tukiendelea tukuje kwa hii gari Toyota Vitz. Toyota Vitz iko na alloy rims. So hii Vitz ndio inabishananga na Look at that. 1.24 Vitz. Toyota Vitz ndio inabishananga na ile Honda Fit yenye nilikuwa nakwambia. Lakini for me I will always pick a Honda Fit over Toyota Vitz. But Toyota Vitz ni gari mzuri, si gari ya kisirani. Hii ni gari si ya kisirani. Simple vehicle, it will serve you well. It will take you places. Kadudu mzuri ya Toyota. So kama hutaki Passo, unaenda kwa Vitz. Vitz ni kakubwa kidogo kwa Passo. So ndio hii Vitz. Kama uko na kamadama hapo kama mi, unaweza mbuyia Vitz. Lakini nini ni ya nyuma, si power windows, iko na old school za kupandisha vioo. So vumbi hapa mtu wangu. Ai, cheki tu hiyo vumbi man. Wa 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 wa. Hey bana, nitumieni kitu mtu wangu. Tumieni kitu ninunue soda bana. Mkaona venye nakaa. Nimepigwa vumbi sasa nakaa mdhungu. Nimepigwa vumbi hapa nakaa mdhungu. Unajua this time hakuna mtu ali, usually mtu anatumanga thawa anasema enda Kabaza unirekodie gari fulani. This time hakuna mwenye alituma. So sina hata maji bana, hebu mnitumie kakilo. Hizi gari nakuleteanga at the comfort of your sitting room. Ukiwa umekaa tu hapo sitting room unaona hizi video bana. So una support tu channel, tuma kitu bana. Una support channel bana. Namba ni 0729532980. Rusha hapo kaso mbili bana. Ndio next time ninunue maziwa. Hii vumbi inataka maziwa bana. Hey. Hii vumbi inataka maziwa. Look at that. Look at that. So hii umesikia ni 1.24 hii Vitz. Acha nikuonyesha tena. Ndio hiyo namba. So tukuja kwa kadudu ka hybrid. Kuja kwa kadudu. Kuja kwa kadudu. Hii ni Suzuki Wagon R 650cc, unaipata na 980 na ndio hiyo namba. Na ni hybrid. Hii gari ni hybrid, iko na alloy rims. So hii gari Suzuki Wagon R, Suzuki Wagon R ni gari, check hiyo na inakuanga na space kubwa. Kai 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 kai, check tu. Hapa mbele unajua mnaweza kaa watu watatu. So hii gari inakuanga kadudu, ni gari yenye unaweka kwa Uber, Bolt, Faras, online taxi business. Alafu unaweka dere. Ukishaweka dere, unaona? Hey. Unaona? So hii gari unaweka Uber, Bolt, Faras, online taxi business. Hii unachapa nayo online taxi business. Ndio hii gari. So it is clean, haina story mingi. Alafu hii ukiweka online taxi business unaweka tu dere, alafu utakuwa unapewa 1500 every day ama 9000 every week. So ni investment. Imagine kupata 1500 every day for the next at least 4 years. Hii uko sure itakuserve at least 4 years and above. So for the next 4 years bana, kila siku unapata 1500 ama every week unapata 9K. Si hapo uko sawa mtu wangu? Utateka how long kurudisha hiyo pesa umenunua? Si ni very few
Wish ni 18.
months. So kuja uchukue hii gari, na hii ni hybrid. Ni 650 na ni hybrid. Ni 650cc na ni hybrid. So that means Ni gari 650 cc na ni hybrid. Ni gari haikunywi mafuta. And I've explained to you also, na kuanganisha kuambia also, hii gari unaweza nunua as your personal car. Watu wengi hawafikiriangi hiyo hesabu, lakini unaona sasa hivi venye mafuta imepanda. Hii ndio gari unatumia. Hii ikiwa your personal car unaweka hata mafuta ya so mbili unaenda penye unaenda. So thank you so much guys.
Nakuaminia.
Thank you so much. Check hiyo vumbi guys. Manze tumeni kitu bana nikunywe soda. Wah. Cheki, unaona huku kuna kwanga matope huku. Lakini juu kumenyesha hivyo ndio kuna look at that. Check hiyo vumbi. Oi. Uf. Uf. Hiyo vumbi ni noma. Ona hiyo vumbi. Unaona? So guys, tuma kitu support channel. Tuma kitu support channel. Kama uko na kaso mbili, so moja hapo manze rusha kitu. Ninunue ka sasa ningekuwa nanunua kama maziwa na kunywa. Hii vumbi ni noma bana. Unaona hata Mercedes ndio hiyo inapita, lakini hiyo vumbi ni noma. Na hapa tuko Car Bazaar. Kumbuka tuko Car Bazaar. So guys, wacha nimalizie hapo. Thank you so much. Support the channel. Number ni 0729532980. Namba ni 0729532980. Tuma kitu hapo. Kama una swali yote niulize. Cheki viatu. Cheki hiyo vumbi. Umeona hiyo vumbi? So tumeni kitu msupport bana. That being said, bye bye. See you on the next video. Nawapenda tu sana. See you.